Leo ni siku kubwa, angalia walivyofurika, wamejazana ummati Muhammadi, wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, waume kwa wake. Hawa wanaojua ubora na umuhimu wa hija wamekuja kuwashindikiza ndugu zao, wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. 75, wanawake 45 kwa wanaume 30 wako hapa wanauanza msafara wao rasmi wa hija. Angalia walivyojazana hapa katika uwanja wa ndege, waume kwa wake, watu tofauti kutoka sehemu tofauti kuja kuwasapoti na kuwateza nguvu ndugu zao na kuaga kutokana na ibada kubwa hii ya hija ambayo wanaenda kuifanya. Moja kwa moja wanachukua usafiri Ethiopian kuwasili pale Addis Ababa, moja kwa moja mpaka Jidda kwenda kutimiza jambo lao likubwa ambalo ni nguzo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Uislamu aliyoweka katika Uislamu. Nguzo hii ya tano, kitita cha pesa dala 5,500 pesa taslim za Marundi takriban milioni 33 zimetolewa bila kujali hali ya nchi, bila kujali jua, bila kujali uwezo wao, bila kujali maisha yao, wamejitolea kufika kwenda kufanya hija. Na Shamsuddin TV Burundi imesema isikosi kufika kuja kuripoti na kutoa matangazo yote ambayo yanapita hapa. Kurudi kwao mnamo tariki 27, watafika hapa tarehe 28 mwezi huyu wa sita. Ilikuwa wasafiri wako 76, lakini ametokea umoja jana. Allah subhanahu wa ta'ala hakupenda huyu aweze kusafiri, hivyo amesafiri ni 75. Kiongozi wa msafara Sheikh wetu Sheikh mpendwa Sheikh Jamal Saleh na naibu wake Sheikh Abdi John Hawenimana wako na wenyewe pia katika msafara huyu kwenda kuwaweka nguvu na kuwaonesha njia hawa ndugu zetu ambao ni mahujaji wamekwenda kufanya hii ibada kubwa. Watu ni wengi hapa, jua lilivyo linawaka, usafiri hapa nyumbani ni mtihani. Hayo yote wameacha, wamekuja hapa kuja kuwasapoti. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawabariki na wao mwakani wakaweza kuja wamewasili katika viwanja hivi vya ndege kuweza na wenyewe kufanya hija. Na Allah subhanahu wa ta'ala tunawaombea dua hawa ndugu zetu ambao wamekwenda kufanya hii ibada, Allah walipe kila la kheri. Hija hii yao iwe ni hija makubulu. Allah subhanahu wa ta'ala aiweke katika mizani yao ya kheri, ajalie iwe hija ambao wamefanya kwa ajili yake, na aweke mbali na ria na chochote ambacho kitasababisha wao wajione kwa kupitia hija zao. Tunakuombeni ambao mmekuja katika siku hii ya leo kuja kuwasapoti, kuja kuwateza nguvu hawa ndugu zetu. Tarehe 28 kupitia Shamsuddin TV, tarehe 28 sote tuweze kuja hapa tufurike zaidi ambavyo tumefurika siku ya leo, tujazane zaidi ambavyo tumejazana siku ya leo, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni kila la kheri. Angalia watu walivyo, wanahamaki, wanasalimiana, watu wanakirimiana hadi vipandwa. Lengo likubwa ni kuweza kuona kwamba hawa ndugu zetu wanakwenda katika hii kheri na wanamaliza kheri. Angalia watu walivyo, wanahuzunika, wamewaacha ndugu zao, lakini pia wanafurahi katika hii, na Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la kheri. Wabillahi tawfiq. Shamsuddin TV Burundi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.